Nabii mmoja aliulizwa, akaulizwa na Bwana akajibu, naam, nitume mimi, nitume Bwana. Basi nami naombeni wananchi wa Holili, nitumeni mimi, nitumeni tena. Wananchi wa Holili wanahitaji maendeleo. Wananchi wa Holili wanahitaji maendeleo. Wananchi wa Holili hawahitaji porojo. Mpeni kura za ndio Mama Samia Suluhu Hassan. Mpeni Profesa Mkenda kura za ndio. Nipeni mimi kura za ndio nikatekeleze yale ambayo nimekwisha anza, hata nyinyi mnaona, na mengine pia tunakwenda kuyamalizia. Mfano, nataka kuambia mambo ambayo tumepanga na tunaendelea kuyafanya. Nikianzia huku nilikotizama upande wa Kileseo, tuliahidi tutajenga daraja. Tumepata bajeti ya milioni 180. Saa hizi mkandarasi yuko site. Mkifika pale mtakuta ameshaanza kazi ya kumwaga material na nini. Lakini tukienda Mbitini Kakuyuni, Holili vijijini pamoja na huko tena Chilio, umeme tunaleta, na mpaka jana watu wameanza kulipwa fidia zao kwa jitihada ambazo serikali inafanya. Jamani, kweli si kweli watu walipwe? Ni Chama cha Mapinduzi tu kupitia diwani wa Chama cha Mapinduzi na mbunge na rais wa Chama cha Mapinduzi ndio wanaweza kuwatendea haki wananchi wao na si wengine makanjanja hao. Tuachane na makanjanja. Miaka 10 hakuna rangi tuliacha kuona hapa. Sasa sisi tunaelekea mbele, haturudi wapi? Kanani. Kwa hiyo sisi tunahitaji maendeleo. Tunakuja swala la maji. Swala la maji ni mchakato, kuna shida kidogo ambayo ilikuwepo, lakini tumeanza kuifanyia kazi. Chala kule watu wa maji mkiangalia hata leo hawajaonekana kwenye mkutano, tumeanza kazi ya kuweka maji ya Chala ili watu wa upande wa chini kuanzia hapa mpaka kwenda Lower Road yote wapate maji, kwa kazi anayofanya rais na mbunge wetu Profesa Adolf Mkenda. Anajua changamoto, kwa sababu hizi changamoto tunazowasilisha kwenye baraza. Ni mimi mwenyewe diwani wenu mliyenituma nawasilisha changamoto za wananchi ya Holili, ni za kwetu sote, pamoja na mimi ambaye ninakaa wapi? Holili. Mimi maji yakikosekana pale watoto wananiuliza, baba leo maji hamna. Lakini kuna msela akikosa maji analala bila hata kuoga na aulizwe. Sasa sisi tunahitaji maendeleo, hatuhitaji porojo. Mambo mengine yanafanyika, nadhani mnaona. Mama zetu walikuwa wanapata shida sana pale na wake zetu. Tumeboresha ile zahanati kuwa kituo cha afya, lakini mpango wa mbunge na rais, kufuatana na mambo niliyomweleza kuhusu kile kituo cha afya, sasa hivi Mungu akijalia, wakati ujao kituo chetu cha afya kinakwenda kuwa hospitali ya ukanda wa chini. Mpo? Sasa huyu tunamuita nani? Zamani kulikuwa na gazeti na chora cha kubanga muuni mmoja kama Sokomoko, atatoa wapi pesa? Atatoa wapi pesa jamani? Pesa inaletwa na Chama cha Mapinduzi na maendeleo yanaletwa na Chama cha Mapinduzi. Tupigie kura Chama cha Mapinduzi, tuangalie mbele maendeleo yetu. Tuangalie mbele maendeleo yetu. Mambo mengine, umeme, maji, kuboresha shule ya sekondari Holili hapo tutafanya, kwa sababu sisi tuna bajeti. Tunaingia kwenye baraza, tuna serikali. Na hizi changamoto, diwani ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata kama alivyoeleza mzee Muyombo hapo. Nakutana na wenyeviti wa vijiji, lakini wenyeviti wa vitongoji ni waaliko kwenye kamati ya maendeleo ya kata na wataalamu wakiwa wanatoka katika taasisi mbalimbali ambao ni wasaidizi wangu. Mkuu wa shule ataeleza tatizo la shule, daktari ataeleza tatizo la shule, na katibu wangu ni mtendaji wa kata. Tutaandika baadaye, kuna kikao kinaitwa cha pre-council, tutakwenda kuyapeleka hayo mambo, tutayajadili. Sasa huyu anaamka yeye mwenyewe hajafuata shuka, saa zingine nani ataenda kuongea na nani kwenye baraza? Alafu hii tabia Naambia hapo, chukueni 2000 mbili mnipe kura. Mimi siwezi kuwanunua wananchi wangu. Mimi napigania wananchi wangu wapate maendeleo. Unapompa mtu shilingi 2000, kesho akikuuliza bwana vipi maendeleo, nakwambia tulishamalizana. Si amenunua kura? Tusinunue kura, tupige kura kama wakati ule mlivyopiga kura, maendeleo mnayaona. Changamoto ziko, tutaendelea kwa sababu mpango kazi, tuna mipango mingi. Tumefanya jambo la msingi sana ambalo hata vijana wetu wanajua. Nilivyoingia mara ya kwanza, hatua ya kwanza pale sokoni, nilifanya kitu cha kwanza kusogeza soko tu Holili, kulitoa pale tulipokuwa tunazuia mahindi yasije, ni hatua. Lakini sasa mwaka huu bajeti inayokuja, maombi maalum kwenye soko letu la kisasa, tunapata bilioni 2 za kuanza kujenga soko la kisasa. Hii sio hadithi njoo utamkolea, hapana. Hii ni ilani ya utekelezaji. Sisi tuna ilani, tuna mipango. Tutakapopata zile bilioni 2, tutakapoanza soko, bajeti ya soko letu lile ni bilioni 7. Kila awamu tutakuwa tunapewa pesa, tutaendelea kuboresha soko letu. Vijana wetu wanafanya kazi, wakina mama wengi wanafanya kazi pale, wanafanya biashara. Hivi nataka kusema tusingefungua ile soko pale, hii kadamnasi ya vijana walioko pale wangekuwa wana kazi, tungeishi vipi hapa? Ingekuwa shida, eh? Kwa sababu wale wana watoto wanategemea pale kuwatunza, kuwalea, maisha yaende. Kwa hiyo sisi tunahitaji maendeleo. Sisi tunahitaji nini? Maendeleo. Na maendeleo yanatokana na chama gani? Mambo mengine mtaona hata hili soko lina changamoto, hii stand ina changamoto, lakini tunatajua changamoto moja baada ya nyingine kulingana na bajeti yetu inavyoturuhusu. Serikali inatupa pesa, ndio bajeti. Mtu asije akasema tu mimi nitajenga barabara. Utatoa wapi hela za kujenga barabara wewe? Hizi barabara mnaziona za Holili, wakati naingia kwa diwani zilikuwa hazijaingizwa kwenye mfumo wa serikali, zilikuwa zina bajeti. Lakini sasa hivi barabara zote za Holili tumeziingiza kwenye mfumo na zimeshapangiwa bajeti. Kwa hiyo mtaona kazi ya barabara inaendelea. Ilibakia hela kidogo, tukasema tusampo, kwa nini barabara zetu zinaharibika? Tukagundua hazina mifereji. Tukajaribu mfereji wa maji kutoka pale polisi mpaka kwenda kwa Mariam Karaoke pale. Mmeona mvua imenyesha masika mwaka huu imeharibika. Kwa hiyo mpango wetu safari tukianza kujenga barabara na bajeti iliyopitishwa lazima tutengeneze drainage. Drainage ni njia ya kupitisha maji, barabara zetu zisiweze kuharibika. Barabara zote ambazo unazijua ziko Lotima, Kakuyuni, Mbitini, Chilio, wenye viti wa vijiji husika niliwakabidhi kwa watu wa TANROADS na wenye viti wa vitongoji. Tungekuwa na muda ungeongea hapa, wako hapa, walizikagua zile barabara na kuziingiza zote kwenye mfumo. Asitokee chukurubu yoyote kusema anaenda kutengeneza barabara. Hakuna, ni uongo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ndio itakayotengeneza barabara.
Hiyo ndio yenyewe baba.
Kwa hiyo naomba niwaambie, tutakutana kwenye mikutano mingine, lakini sisi tuna mipango kazi. Changamoto zote ambazo zipo katika kata ya Holili tumeziingiza kwenye utaratibu wetu wa serikali, na serikali imeshazitengea bajeti. Bajeti pesa itakapowekwa, mtaona kazi zinaanza kufanyika. Kama saizi watu wa Chilio, Kileseu, mtaona nguzo ndani ya mwezi huu tunakwenda mpaka 10 zimeshawekwa huko, na Lotima zitawekwa nguzo, umeme utawekwa Kakuyuni na Mbitini, mnaona kazi imeanza. Kwa hiyo asije katokea mtu amekurupuka tu. Kwanza yule mtoto wa kambo hana baba hana mama, anatoa wapi hiyo pesa? Yule ni mwana mpotevu mwenye tamaa. Ni mwana mpotevu mwenye tamaa. Naamini atakwenda, atarudi kwa baba, tutamvisha kanzu na tutamchinjia ndama aliyenona. Kwa hiyo asiwasumbue. Kiamini Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chenye serikali na ndio chenye ilani na ndio chenye pesa. Pesa zinatolewa na rais. Pesa za mbunge anawakilisha kule, rais anampa pesa, lakini anawakilisha bila kuleta matatizo tuliyopeleka sisi kuanzia kwenye ODC. Vyote hivi tunaanzia kwenye ODC. Asitokee mtu anasema oh, diwani haijafanya kazi. Wewe ulikuwa hapo umefanya kazi gani? Ulikuwa umelala huko. Unategemea kuuza shamba uje utengeneze barabara? Kutengeneza barabara kilomita 1 ni milioni ngapi? Unauza shamba la Ukola milioni 5, unasema utatengeneza barabara? Wewe acha kabisa. Nataka niwaambie wananchi, kipigieni kura Chama cha Mapinduzi, endeleeni kutuamini, endeleeni.
Miaka 5 mlionipa, mlitesti mitambo, sasa mtambo umewaka. Nyinyi mlitesti mtambo, sasa mtambo umewaka. Na mtambo ukiwaka ni fire. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi, sisi tulipiga kura nyingi sana 20 na 20 za Chama cha Mapinduzi, na sasa hivi wote unaopiga kura nyingi ndio wanaposema yule ni mtoto mwenye adabu. Adabu yetu ndio imetufikisha kupata hii miradi. Kwa hiyo inatakiwa tufanye adabu maradufu, kura ziwe nyingi kuliko zile 252 alipata ndugu yangu Kachemba wakati ule akiwa Chadema nini NCCR. Naziomba zile kura nazo mzilete huku. Mimi naamini yule kwa sababu yuko yeye, hana mke, hana mtoto wa miaka 18, hawezi kupigiwa kura hata moja. Mimi na kijana tu hapa, mimi naitwa Kevin Constantine Kahangala. Lakini na kijana wangu anaitwa Constantine Kevin Kahangala, anaweza kunipigia. Simama kijana wangu, amekuja kusikia sala za baba yake. Huyo ni kijana wangu. Unajua kuwa na heshima nyumbani unaheshimika. Hata mke wako anakwenda kusikia baba anasema nini kule kwenye mkutano. Mke wangu mpendwa, sweet wangu, simama usalimie wananchi.